Asante sana Dada Joyce pamoja na management nzima ya Wadada Center. Wadada Center, nguzo ya familia. Ya, naitwa Darius Kalijongo kama alivyosema. Nimekuwa nikishiriki, nikitoa kidogo mawili matatu. Lengo la serikali ni moja tu, kuhakikisha watoto wanakuwa salama. Na ninyi ndio Wadada Center. Kwa hiyo maanake ninyi ndio mko na wale watoto pale. Hawa waajiri, hawa mabosi wanatafuta kwa ajili ya mshahara wako, lakini kwa ajili ya watoto walioko pale pamoja na shughuli nyingine nyingi. Kwa hiyo tukasema tukizidi kuwaongezea angalau mawili matatu, mtafahamu wajibu wenu, mtafahamu mipaka ya kazi yenu, mtafahamu nini mfanye. Nashukuru pia Joyce na wafuasi wengi, napata feedback kabisa. Naandikiwa, naambiwa sasa huku mtafika lini, sijui nafanyaje. Naambia jamani, nenda Wadada Center. Mimi kule nakwenda, naupiga mwingi, naondoka zangu. Kwa hiyo ni kumbe ni jambo jema. Kwa hiyo watu wana follow na wamekuwa akija kwangu wananiuliza, jamani, lakini na wewe na watoto tena wa majumbani humo. Nikamwambia mimi nipo, alipo mtoto nipo. Kwa hiyo naomba niseme kwamba hongereni sana, na nasikia hata michango yenu leo ni tofauti na ile ya mwezi ule, achana ule uliopita, mwezi wa nane, mwezi wa saba, ile ya kwanza ya mwezi wa saba na leo ni tofauti. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na ni mategemeo yetu kwamba tutakwenda vizuri. Sasa nianze tu kwa kusema mwezi uliopita tulizungumzia changamoto za mawasiliano. Tunakumbuka tuliokuwepo, eh? Mabosi tukawaeleza kwamba wakiwa wazazi, wakiwa viongozi, wakiwa walezi katika familia, ubosi ukatulia kidogo, tutakwenda sawa sawa, kama mnakumbuka. Lakini tukasema mawasiliano ni ya pande zote mbili. Kukiwa na barrier, kukiwa na changamoto za mawasiliano, ndio hiyo unaambiwa leo upige maharage, message unaipata saa 12. Na anataka apate maharage watoto wake wale maharage. Ni ngumu. Huwa tunasema ubinadamu kazi. Yaani ubinadamu ni kazi kweli kweli. Na huwa ni ngumu sana kufanya self evaluation, kujitathmini wewe. Yaani huwa ni ngumu. Tunasema ukinyosha vidole vingapi kimoja kinakuangalia, si ndio? Vitatu ndio? Kumbe wewe ndio changamoto. Kwa hiyo tunasema lazima huyu boss, huyu mwajiri naye awe anajua changamoto za kwake, lakini pia ajue changamoto za mawasiliano. Mtandao sio kuja, sio. Lakini pia nafikiri ni vizuri mabosi wanaotusikiliza na watakao mfollow Joyce Kiria, lazima tuwe na mipango. Lazima tuwe na mipango. Kuna dada mmoja last time alikuwa anasema, mimi kwangu kuna ratiba. Siku ya makande, siku ya wali, siku ya chipsi. Sasa kama message haikufika, dada sinajua. Kwa nini ushitukize? Yaani kwa nini umwambie ratiba ya leo nakwambia mchana, ratiba ya kesho nakwambia kesho asubuhi? Why? Maana ni tatizo. Lazima tukubaliane kwamba hilo ni tatizo. Hebu mweke na wekeni mipango pamoja. Lakini pia ukimpa uhuru basi, kama hujaweka, ukimpa uhuru basi atafanya. Na ukikuta amefanya isiwe issue. Si ndio? Nafikiri last time watu walisema mimi kwangu yeye ndiye ananiuliza. Yeye anakuuliza, dada leo tupike nini? Ni maisha hayo, ndio maisha. Kama mtu na watoto, kama mtu na watoto wake. Kwa hiyo niseme tu kwamba kubwa zaidi kwenye mawasiliano, tukumbuke ni ya pande zote mbili. Ukikwamisha wewe baba, ukikwamisha wewe mama, basi ujue ndio umekwamisha. Usimlaumu huyu binti, usimlaumu msichana wako, ni kama vile watoto wako vile vile. Mama, lakini hukusema, si ndio? Mama, mbona hujatuambia leo tule nini? Tukafanya maamuzi ya kupika. Hebu hii isiwe kesi basi, tukubaliane kwamba tule wali leo hata kama hukusema. Tule ugali leo hata kama hukusema, lakini Ni vyema tukaweka utaratibu katika nyumba zetu kama kweli tunataka kufuata utaratibu wa chakula katika familia.